Kama wewe ni mteja, ni rafiki wa familia hii ya YouTube, nafikiri utakuwa umeshawahi kukutana na somo linasema mbinu 5 za kuteka moyo na akili ya mpenzi wako. Mbinu 5 za kuteka moyo na akili ya mpenzi wako, part 1 au sehemu ya kwanza. Na nilikwambia nilifanya tafiti na kuongea na watu wengi, nikajaribu kutengeneza vitu vingi ambavyo nikabidi niviweke kwenye, nitafute kuongeza tena somo hili ili watu wengi waweze kujifunza, kwa sababu maswali yamekuwa mengi na demand ya somo hili ikawa kubwa. Kwa hiyo naomba leo pia nikuletee sehemu ya pili ya somo lile lile la mbinu 5 nyingine za kuteka moyo na akili ya mpenzi wako. Mbinu 5 za kuteka moyo na akili ya mpenzi wako, hususan pale ambapo unatamani akuelewe, akupende zaidi, akuwaze wewe, awe pamoja na wewe. Lazima uhakikishe moyo wake umeumiliki. Lazima uhakikishe akili yake umeimiliki. Huwezi kufanya hivyo kama mko distant emotionally, kuna gap kati ya ninyi wawili. Tafuta ile video ya mambo 5 ya kuteka moyo na akili ya mpenzi wako part 1, itakusaidia. Lakini naomba nikuongezee mambo mengine 5 ambayo kwa kweli ukichanganya na yale utakuwa umefika mahali pazuri sana. Jambo la kwanza, mthibitishie mpenzi wako unavyompenda. Mthibitishie mpenzi wako unavyompenda. Kwa nini nasema mthibitishie? Yamkini uko naye kwenye mapenzi na hana lalamiko lolote, anaelewa unampenda, but unathibitishaje? Kwa kuhakikisha mara kwa mara unamwambia, mara kwa mara unamkumbusha kwamba nakupenda. Kama ulikuwa hujui, saikolojia inaniambia kila baada ya dakika 3 mwanamke anasahau kwamba anapendwa. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ni muhimu kuendelea kumkumbusha mpenzi wako wa kike kwamba unampenda. Sio vibaya mpenzi wa kike kumkumbusha mpenzi wa kiume kwamba unampenda. Tunasikia vizuri, tunasikia raha, lakini uhitaji na njaa kubwa iko kwa wapenzi wa kike ambao mara nyingi wanasahau kwamba wanapendwa. Na ndio maana tunaona mara nyingi wanawake utaweza kwambia hivi, do you love me? Hata from nowhere anakwambia do you love me? Anaweza kutaka kuagiza kitu, anaanza na sentensi unanipenda, kwa sababu wanatamani kukumbushwa na kuambiwa mara kwa mara wanapendwa. Lakini jambo la pili au mbinu ya pili ni kumthibitishia unavyomhitaji. Kumthibitishia unavyomhitaji. Naomba nikwambie, kumpenda mtu ni tofauti na kumhitaji. Unaweza ukampenda, very good, lakini haumhitaji. Unampenda lakini unamwambia anapojifungua aende kwa wazazi, au unampenda lakini unamwambia akakae tu sehemu nyingine, utakuwa unamtumia hela. Maana yake unampenda lakini haumhitaji. Unapomhitaji maana yake unataka awe na wewe, aishi na wewe, huwezi kukaa bila yeye. Kwa hiyo endelea kumuonyesha kwamba si tu unampenda but unamhitaji. Not just I love you but I need you. Muonyeshe, mkumbushe, mwambie kwa kinywa na kwa maandishi, kwa text na kwa simu kwamba unamhitaji, maisha pasipo yeye. Sasa naomba niwaambie wakina baba wengi tunakosea sehemu hii. Unamwonyesha mpenzi wako wa kike kwamba unamhitaji kwa sababu ya watoto. Na wengi wamekuja ofisini kwangu, unamwambia bwana, mwambie mke wake jinsi ambavyo anampenda na mhitaji, ili mwanamke anataka kuondoka. Anaambia mpenzi wangu, mke wangu, utaondoka, nitaumia, watoto wanakuhitaji. Namwambia ni kosa kubwa. Mwanamke pamoja na kwamba anawapenda watoto wake, hahitaji tu kusikia watoto wanamhitaji au watoto wana kiu naye, anataka asikie wewe unamhitaji. Yuko tayari kuondoka kama watoto peke yake ndio wanamhitaji na sio wewe unamhitaji. Ataenda hata mahakamani kuhakikisha anawapata watoto kwa sababu wao ndio wanamhitaji. Onyesha wewe ndio unamhitaji kwanza, alafu watoto wanakuja baadaye. Usijifiche kwa watoto au kuingia kwa watoto. Inawezekana wewe humpendi, lakini hawezi kukaa tu kwa sababu watoto ndio wanampenda. Onyesha na umthibitishie kwamba unamhitaji. Mbinu ya tatu, mpe muda wako huyo mume wako, mpe muda wako huyo mke wako. Akuone uko bize kumpikia, ana count kwamba umempa zawadi ya muda wako, kuhakikisha kwamba anakula chakula chako. Sio kila siku anapikia wanadada wa kazi peke yake. Hebu toka ofisini kwa ajili ya birthday yake. Hebu toka ofisini, mwambie njoo tule pamoja chakula cha mchana.
Hebu toka ofisini mapema, mwambie nimeamua kuwahi tu kwa sababu nimeamua nimekumisi. Mpe muda wako, sio unampa muda wa makombo. Muda umeshachoka, unasinzia, unapiga miayo, umechoka, ukifika tunaangalia TV muda wote, alafu ukishachoka ndio unakimbilia chumbani, alafu ndio unataka mfanye mapenzi haraka haraka. You don't have any quality time for her. You don't have any quality time for him. Mpe muda wako ulio bora, muda wako mzuri. Sio kila ukikaa naye kidogo unataka kuondoka, umechoka, umepigiwa simu, marafiki wamekuita. Na sio kila wakati mnapokaa pamoja mandugu, marafiki waje. Hapana, just stay there kama ninyi. Quality time. Mbinu ya nne, hebu mwagie makisi na mabusu ya kushtukiza. Tunaita random kisses, eh? Yaani hajajua unamkisi, umeshamkisi, huoni aibu kumkisi mbele ya watu, kwenye kikao, mmekaa, unambusu tu. Kwa nani ajui kwamba huyo ni mke wako? Kwa nani ajui huyo ni mume wako? Kwa nani ajui kwamba ninyi ni wapenzi? Kwa nani ajui kwamba ninyi ni wachumba? Umefanya kosa gani? Random kiss, eh? Utakamata moyo wako, utakamata. Kuna vitu ambavyo ukivifanya kwa mpenzi wako kama vile unaweka muhuri kwenye moyo wake. Atapanda kwenye daladala na kukumbuka, atapanda kwenye bodaboda na kukumbuka, atakuwa kwenye biashara na kukumbuka, atakuwa mara nyingine anasali na kukumbuka wewe, kwa sababu kuna vitu umeweka muhuri. Sio tu eti mwanaume mashine unafikiri kufanya tendo la ndoa sana na haraka na kwa nguvu ndio itafanya imkumbuke. No, they are just small small things, vitu vidogo vidogo ambavyo ukiviweka muhuri kwenye akili yake hawezi kukusahau. Jambo la mwisho, epuka uongo. Epuka uongo. Kama ulifikiri uongo ni jawabu la wewe kufanya unavyovifanya kwenye mahusiano, itakukosti. Baadhi ya vitu ambavyo vinakaa kwenye akili ya wapenzi wetu ni pale ambapo tunahakikisha ni wa kweli, pale ambapo hakuna sehemu atatuchunguza ataona kwamba tumemdanganya. Wapenzi hawapendi kudanganywa, hawapendi kuambiwa uongo. Mwambie ukweli hata kama unakukost. Mwambie ukweli hata kama unakuuma. Mwambie ukweli hata kama ni mgumu kusema. Mwambie ukweli hata kama utamuuma yeye, lakini atapona mapema kuliko afurahie sasa aje agundue baadaye ni uongo. Uongo utafanya ushindwe kuteka moyo wake. Uongo utafanya iwe ngumu kuteka akili yake, ashindwe kukuwaza, na akikuwaza anawaza kwa sababu ulimdanganya, anawaza kwa sababu ulimlaghai. Itakuwa sio vizuri. Na kumbuka, uongo unarudi, uongo unaturudia, unatukuja kutugharimu zaidi. Kwa usipande mbegu ya uongo katika mahusiano yako. Hapa nilikuwa nakwambia mbinu 5 za kuiteka moyo na akili ya mpenzi wako, part 2, sehemu ya pili. Tafuta somo kama hili sehemu ya kwanza, hautojutia. Na kutakia safari nzuri ya mahusiano, furaha na amani viwe portion yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.